Mao wanafahamiana uzuri sana vijana wote hawa, kwa nyakati tofauti wamekutana huku na kule mtaani kwenye baadhi ya timu, na hatimaye hapa leo shughuli ipo.
Assalamu alaikum mabibi na mabwana, karibuni kwa mara nyingine tena ndani ya siku ya leo, ikiwa tunakamilisha mchezo wa pili kwa mujibu wa ratiba.
Simba wakiingia kucheza mchezo wa watatu akibakiza mmoja, Azam ndio wana shughuli kwa sababu ni mchezo wao wa mwisho.
Majira ya saa 10:30 tuliweza kushuhudia mchezo kati ya timu ya JKU na Singida United, na mchezo huo umemalizika kwa Singida kutoka na ushindi wa goli 2-0 na kuendelea kuongoza msimamo wa kundi B baada ya kushinda mechi zake zote nne ambazo tayari ameshacheza kwa na
John Bocco akihamasisha wenzake. Hiki ni kikosi cha Simba, hakina mabadiliko sana.
Hakina mabadiliko labda kutokana na ile performance ambayo wameweza kuionyesha timu ya Simba katika mchezo uliopita.
pointi 12. Yanga ipo nafasi ya pili ikiwa na pointi 9. Mlandege imebakia kwa nafasi ya tatu ikiwa na pointi 6.
Kwenye benchi kwa Mwambeleko, Paul Bukaba, Mo Ibrahim Mwinyi Kazimoto leo kaanzia bench, pengine kwa ajili ya uzoefu wake aweze kusoma ile vizuri.
JKU wamemaliza mashindano wakiwa nafasi ya nne wakiwa na pointi 4. Taifa ya Jang'ombe nao wamemaliza wapo katika safu ya ufungaji bora wakiwa na magoli 3 mpaka muda huu.
Mchezaji wa Azam Yahya Zaidi atakuwa mbele pale pamoja na Bernard Arthur kwa ajili ya kuongoza mashambulizi.
Niwakaribishe kwa ajili ya kujiweka tayari kushuhudia mchezo huu ambao mchezo kama huu kati ya Simba na Azam ulishuhudiwa Januari 13 mwaka 2017 katika mchezo wa fainali uwanja huu wa Amani.
Pembeni takuwepo Kipwagile kusaidiwa na Joseph Mahundi, wao ndio watakuwa wakikimbia kule pembezoni kupeleka mashambulizi. Bryson Raphael akianzia bench kwenye mchezo huu. Frank Domayo hali kadhalika naye kaanzia bench, mmoja wa wachezaji ambao pengine
Nianze na wageni katika mchezo huu ambao kwa mujibu wa ratiba ni Azam FC waliovaa jezi za bluu.
wataingia kubadilisha mchezo kama utakwenda ambavyo bench la fundi utaona halijaenda sawa sawa.
Golini yupo Razak Abalora, golini yupo Emmanuel Msega.
Na wakati mwingine na Ndemla pia atashuka chini, alafu Bocco yeye ndo atakuwa anaongoza mashambulizi.
Fullback right ni Nicolas Jiang akiwa na jezi nambari 29.
Kwa hiyo unaweza kuona kuna wachezaji zaidi ya 6 viungo kwenye kikosi cha Simba wameanza hapa. Kikubwa ni kupata ushindi.
Mohamed Hussein Shabalala anacheza upande wa kushoto akiwa na jezi nambari 15.
Kabumbu tayari limekwisha kuanza. Simba dhidi ya Azam.
Juko Morshed ni halfback 4 akiwa na jezi nambari 6. Asante Kwasi ni center half akiwa na jezi nambari 16.
Kotei kianza mapepe mapema.
Jonas Mkude.
Bruce Kangwa, Idi Kipagwile, Yahya Zaidi anajitangulizia ndani. Yaya, mwamuzi anasema hiyo ni goal kick kama goal kick zingine. Mfaume Ali.
Alimkwatua lakini kwamba haijakuwa na nguvu sana ya kuweza kutoa goal, penalty kwa sababu itakuwa ni nyepesi zaidi, lakini kwamba kwa kumgusa aliweza kumgusa.
Kichuya, Nicholas Gyan anaingia nao ndani. Gian jaza ndani, kamata uzuri Razak Abalora. Kotei, Mzamiru anaitoa ajitengenezee. Mzamiru, goal kick. Yasin, Kichuya, Kotei, Mkude na magoli ya Azam mpaka sasa yote yanajulikana na yenyewe mengi yamepigwa nje. Kwa Mkude penyeza na Bocco pembeni kule, kasogea Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Kwa sababu
Zimbwe Junior jaza ndani huko, kauzuri maridadi bila papara. Gray Morris Amrosi, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Mzamiru Yasin kageuka nayo maridadi ile, kakutana na kigingi kile, mwamuzi anasema ni foul. Na kana kuna hali ya kutokubaliana na mwamuzi Mfaume Ali Nasoro. Yupo chini Mzamiru Yasin.
kwa ufupi yule aliupiga mpira, lakini aina ya uliopiga mpira ndio maana mwamuzi ameona bora ameamuru kutoa foul.
Ndemla kama kaususa hivi, anataka kuupiga vipi? Mohamed Hussein nyanyua juu juu kule, bado mwamuzi anasema weka mpira hapo, uelekeze kwenye timu Simba. Kibendera kikionyesha cha line 1 Mgaza Ali Kinduli. Mzamiru Yasin, Ndemla, namna gani? Ndemla anakosa, Ndemla, la haula. Mawe Gian Bocco, kibendera kiko juu cha Mgaza Ali Kinduli.
Alitengenezewa ile Ndemla na Mzamiru akaituliza, akajitangulizia tena mbele, wakaanguka wote, akabaki yeye na kipa.
Na bahati mbaya sana goalkeeper alikuwa karibu yake sana, ndio maana ameshindwa kutoa maamuzi mazuri ama maamuzi sahihi zaidi. Lakini
Anakataa Agrey Morris kwamba hapana, hii inaweza kaondoa mchezoni Azam kama wataendelea kufikiria wanaonewa, basi jambo lolote lile. Kinge mapema alimuonya mwamuzi. Sasa pale hakuna kumtuliza, inabidi Mahundi kidogo ndo awe mtu mzima kuwatuliza wenzake.
Wakati wengine wachezaji wanapofanya kama hivyo, kama tunavyoiona hii ni kwamba kweli Aggrey alienda kucheza mpira moja kwa moja, lakini aina ya uingiaji lazima mwamuzi atatoa tu,
Kadi imetoka ya njano kwa Gray Morris, na inapoonekana si kwa foul bali kwa namna alivyoreact au alivyojibu mapigo au alivyomshambulia mwamuzi kwa maneno. Anaambiwa ipige Ndemla, kainyanyua juu na wai goalkeeper anapangua Himid Mao. Inaonekana kabisa namna alivyopangua ile, bila shaka mkono utakuwa umepata dhoruba. Lazima upate dhoruba kidogo, kwa sababu alienda kagongana na Mzamiru wakati anapangua.
lakini ilikuwa ni save nzuri sana.
Maana angechelewa tu angekutana na shughuli nyingine. Ndemla, Boko, Jian, Ndemla, Boko, John Rafael Boko kwa 18, Boko kona. Shughuli imekuwa shughuli. Rafael Boko cheza 1-2 ile na Ndemla. Ndemla hata angali
Yeye alikuwa anatakiwa atep tu basi, kwa sababu goli amelielekea, alafu ameweza kutoka nje ya posti ya mwanzo. Kwa hiyo pale hawezi kufunga, wawili wamekwenda na goalkeeper.
Kwasi ameupoteza kwa Bernard, na pasi ile kwa Azam. Bernard Arestika Siwaba anasema ameshikwa mchezaji jezi. Hakuna ajuae nini kitatokea. Bernard Arthur penyeza ndani ile. Atafanya nini? Piga hapa golikipa anagonga mwamba. Lipata nafasi Idi Kipagwile. Jian anajitengenezea apige au karejesha nyuma. Ndemla goal kick. Himid Mao, Stefan Kinge Mpondo. Himidi kainyajiwa juu. Uta mwenyewe kajiandaandaa.
Unajua tatizo kubwa kwamba hata ye mwenyewe hajakusudia yule mpira kaukosa vile anavyotakiwa upige, lakini matokeo yake ameweza kumpa goalkeeper, na vile vile la msingi hajaweza kumwangalia goalkeeper mwanzo alipo, lakini na ukaribu wa yule center defender ambaye alikoko naye pia aliweza kumtatiza.
Bernard Arthur yuko peke yake huku, naangalia nyuma nani anakuja asaidiane naye. Domayo. Domayo kaifinyia kwa ndani, kaitanguliza mbele, nafasi ile. Idi Kipagwile. Idi Kipagwile. Kijana akiingia Azam kutokea maji maji ya Songea Ruvuma. Azam moja. Simba wanaendelea kufanya subra. Kazi nzuri ya Frank Raymond Domayo. Akapakua msosi, kaeka kachumbari, vijiko. Akamwambia Idi, shughuli kwako. Akamwambia na msosi ka huu siwezi uacha, njaa kama ametoka jela. Asisti moja maridadi tunaishuhudia kwenye michuano hii. Goli zuri vile vile. Matumaini ya kurejea kwenda nusu fainali kwa Azam yanaanza kuonekana.
Yanaanza kuonekana kwa sababu ukiangalia aina ya goli ambalo wamefungwa Simba, waliweza kupotea hasa flanks ya kulia ambayo
Kangwa Totoidi sijakaleta balana kwake Mwinyi, kona teki asili Kichuya ameanza chini ile, jaza ndani Kazimoto, gonga kichwa kile, nafasi ile kwa Juko, anaondosha Yakubu Mohamed. Da. Ameumia Yakubu, kwa nafasi nzuri kwa Juko ile, maana alipiga mavugo Juko akatuliza kwenye kumalizia, ndo ikawa shughuli.
Nzuri sana na
Cheza maridadi sana mzoefu Mwinyi Kazimoto.
nao wazoefu kama hao katika mchezo kama hii ndio wanakuwa wanaweza kuimaliza, kwa sababu wanaweza kuimiliki ile tempo ya mchezo ama ule ujoto ambao wachezaji wa mwanzo walikuwa nayo wanaweza wakaipoza. Na tunaona kwamba sasa hivi wamekuja juu ya kuweza kuupoza ili kupata watu ambao wanaweza kupiga pasi nzuri.
Lakini kaingia kipindi ambacho Simba anataka kusawazisha na ambayo imefanyika foul, ielekezwe Simba. Kibendera kilikuwa kiko juu cha line to Ali Ramadhani Kibo. Anaambiwa vipi, unaweza kaendelea? Anaweza.
Sahihi. Na kitu ambacho kizuri zaidi kwamba Simba wanashindwa kufanya kile kitu ambacho kinatakiwa, kwa sababu huu mchezo ni mchezo wa kiufundi. Wanatakiwa lazima mpira wauachie uflow katika pitch. Yaani
Mavugo, mwamuzi kwa kibendera chake anaonesha ile ni kona. Kichuya jaza ndani huko, gonga kichwa kile, anapangua goalkeeper. Da. Kona nyingine kweli, aliyemteua man of the match ya kukosea, hata kama atafungwa, lakini kweli man of the match. Kona nyingine, Rasto Nyoni jaza ndani kule, ndosha ile unaihitaje? Ameshinda kumalizia ile, amefanya kazi nzuri sana Razaki Abalora. Kana anatafuta namba. Haya, refa anasema kocha Arestika Siwaba anamwambia mwamuzi vipi? Naam, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika. Azam FC wanakwenda nusu fainali. Azam FC wanakwenda nusu fainali. Inakuwa timu ya kwanza kutoka kundi A kwenda kwenye nusu fainali kwa ushindi wa goli 1-0. Sema yale yale, goli 1-0 kama ilivyokuwa kwenye fainali ya mwaka jana wakati wakikutana kwenye hatua ya makundi. Shughuli ndio imekuwa hivyo.
mambo yamebadilika.
Takwimu kwa dakika zote 90, mashuti yalolenga lango akiwa ni 3 kwa Simba, 4 ya Azam, yalokwenda nje ni 6-3. Kona ikiwa ni 11 wamepiga Simba, Azam hajapiga kona. Faul 18 kwa 18, wote mara 5 kwa mara 2, kadi 3-1 tu ya Simba ya njano. Hatujashuhudia kadi nyekundu. Simba akimiliki mpira zaidi kwa asilimia 56 dhidi ya 44 za timu ya Azam FC. Ahmed Abdalla yu tayari kwa ajili ya mahojiano na makapteni wa timu zote mbili.
Boko, mchezo muhimu kwa timu yako hii leo kupata ushindi, lakini matokeo yake mmepoteza. Hasa ugumu ulikuwa nini?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo wetu salama. Tumepata matokeo ambayo hatukuyatarajia. Tulikuwa tunahitaji pointi 3 ili tuweze kusonga mbele katika mashindano, lakini haijakuwa bahati kwa upande wetu. Tulicheza vizuri, tumejaribu kujituma, lakini naamini bahati haikuwa upande wetu.
Mlionekana kuanza kwa kasi na matokeo yake baadaye kasi ikapungua. Pengine ni aina ya mfumo ambao bado mnaendelea kuuzoea.
Tulikuwa tunatafuta ushindi, kwa hiyo ni lazima toka mwanzo tuanze kwa nguvu. Naamini wachezaji tumeweza kucheza kwa nguvu na kujaribu kujituma na kuweza kutafuta pointi 3, lakini mchezo haukuwa upande wetu kwa leo.
Sasa nafasi inazidi kuwa finyu, pengine kuelekea kwenye mchezo wa mwisho. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnapita ama kupata nafasi ya kuelekea kwenye hatua inayofuata?
Kwa sababu sasa hivi tunahitaji pointi 3, kwa hiyo tunaenda kujipanga tukarekebisha makosa yetu na tukaongeze yale mazuri ili tuweze kupata pointi 3 katika mchezo wa mwisho.
Shukrani sana na kila la heri.
Asante sana.
Huyo alikuwa ni John Bocco, lakini hivi sasa niko naye Himid Mao kwa upande wa Azam FC. Himid, hongera kwa mchezo, hongera kwa pointi tatu, lakini vile vile hongera kwa kufuzu kuelekea kwenye nafasi inayofuata. Kwa kuzungumzia mchezo wa leo ulikuwaje, ugumu, lakini vile vile na chochote kile?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, benchi la ufundi pamoja na timu tulifanya kazi kwa pamoja. Kama unavyojua game ziko karibu karibu sana, sio rahisi kucheza game, lakini tulikuja na plani ya mwalimu tukastick katika hiyo, ilitusaidia kupata goli.
Baadhi ya wachezaji wakikosekana leo, siku hadi siku mmekuwa mkiongezeka katika kikosi hiki, lakini bado mko katika harakati za kutetea ubingwa wenu. Vipi kuelekea kwenye mchezo inayofuata?
Nafikiri benchi la ufundi wanajua nini wanachofanya. Sisi kama wachezaji kazi yetu ni kufanya mwalimu wetu anachotuambia. Kwa hiyo sisi tuko tayari, mwalimu atachosema tutafanya. Na kuhusu kuongezeka wachezaji, kuna wachezaji wana fatigue, wanacheza mechi nyingi, kwa hiyo wanahitaji na mapumziko. Kwa hiyo mtu anapumzika, kesho yake anaweza kucheza game, anaweza kukosa hata mechi mbili au tatu, ya nne akacheza. Hiyo ni plani ya mwalimu pia.
Chochote cha kuiambia timu yako siku hii leo?
Washabiki wa Azam waendelee kusupport team. Timu yetu ni nzuri nzuri sana, lakini sisi uzuri wetu hauwezi kuwa kitu chochote bila support ya mashabiki wetu. Watu support kwa kila hali na sisi tutajitahidi kushinda game kadri tunavyoweza.
Nahodha Himid Mao, nikushukuru sana.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.